Hakuna mwingine. Oh, shakala baba baba. Ujambo ndugu.
Sijambo.
Naonyeshwa kuna jambo naonyeshwa lenda kuteka katika maisha yako. Na naomba nichukue dakika yako moja nikuelezee hili jambo.
God have mercy upon us.
Oh. Naona kutoka siku ya leo unaenda kupandishwa cheo kazini.
Kazi gani? Mimi nimezunguka huku kote mchana mzima nikitafuta kazi na sipati. Alafu unakuja kuniambia kazi, kazi gani? Acha ujinga eh. Na utoke hapa.
Hakuna mwingine.
Ama Soni.
Poa.
We. Ye.
Nani anakusalimia?
Wewe ni best yangu.
Beste yako?
Mm.
Hiyo mambo ya vijana sitaki, unasikia? Wewe, nikusikia tena. Mzae pia anakuwa mtiaji.
I know, sasa hizo ni nini?
Sasa kusalimiwa kwani itakufanyia nini?
Hiyo ni boss kabisa.
Mzae anakuwa hata matiaji zingine mingi mingi. Mimi kama kuna kitu ambayo sipendi ni mtu kukataa kufanya kenye. Unaangalia nini kumbavui? Mtu mzima na una akili. Unaenda ukiangalia tu wasichana wa watu. Mimi nasema kama kuna kitu ambayo sipendi ni kuambia mtu kitu na afanye vile namwambia. Unaona? Unaona hata mvua imeanza. Unaangalia nini? Unaangalia msichana wa nani? Unaangalia mtoto wa nani?
Dad! Dad! Dad, hii ni dami.
Na mbona nakuangalia?
Ni nini?
Yeah?
Ni nini?
Ah, kila kitu kwa sawa. Tunapiga kama.
Sasa jirani, kwako kuna stima?
Salama sana. Hakuna stima. It has been 2 days.
Kai, imagine hata kwangu hakuna stima. Unataka tuishi aje sasa?
Na unaona caretaker ako wapi?
Hata sijui kwa wapi, hebu tuende tukamtafute.
Hebu tuende.
Ai, wanataka tuishi aje?
Anakaaje kwa ploti bila stima?
Hizo siku zote.
Eh?
Hata nikwambie.
Ah, habari zenu.
Caretaker, ni nini mbaya na stima?
Hata ndio nashughulikia, hata landlord kuna namba amenitumia hapa wa mzee wa EPRA, hata ndio huyo anapiga. Ngoja kidogo hebu. Hello. Hey.
Yaani tunamuuliza kuhusu stima na anatoka anaenda.
Anatu ignore, eh? Nini sasa?
Hata kuna namba ya msee fulani hapa hivi tulipatana akaniambia yeye ni electrician.
Yes, mpigie labda anaweza tuundia.
Let me call him right now.
Eh.
Hello. Eh. Unaongea na yeye ule wa stima. Wapi? Oh, makejani. Ah, sawa, wacha nikuje saa hii. Ah. Eh?
I know, hizo siku zote.
Ah, yes.
Ai, mimi nimechoka.
Ah, yes, habari.
Ah, umefika.
Yes. Hai, nimeingia. Ndio mimi eh.
Hai.
Yes. Au nipande hii.
Eh, ni hapa.
Haya, jamani hata mfungangi hapa.
Hapo za funga.
Yeah. Ah, na sinaona kuna stima.
Lakini kwetu hakuna stima.
Eh, hata kwangu hakuna stima.
Ubi. Naona kuna nyingi. Ah, ni hii.
Ah.
Ni hii. Hebu nitafutie kitu kama kachuma hivi niinue. Ndio tuone shida iko wapi.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Tafutie kitu hapo nikuonyeshe. Iko sawa.
Ni nini mbaya na nyinyi? Si niliwaambia mgoje, landlord anatuma a certified electrician by EPRA. Sasa huyu angekufia hapa.
What is the problem?
Eh?
What is the problem?
Ah, shida hata ilikuwa kuna stima lakini sasa room yake na yake haina.
Oh, they are token? Yeah.
Token ni hii na hii. Yaka.
This one and this one.
Yes.
Okay. I can see there's some disconnection. It's just a simple problem.
Aha.
There's some disconnection. We need to change these wires. Yeah, that's the only thing.
Oh, sawa sawa basi.
Yeah. Okay, hold this one.
Amka wewe. Amka. Nikuulize, wewe uko certified? Uko certified wewe? Nilikuwa umekuja kufanya nini huku? Hebu kanyanga nje na nisiwahi kuona huku tena, sawa?
Ah, it is well. It is okay. Yeah, I believe now you have your power on. And make sure you always close this place.
Okay.
So next time, make sure you wait for certified electrician by EPRA. To verify, you can dial *363#. Do not make any illegal connections and report any suspicious connections to EPRA. I am Samuel, a certified electrician by EPRA.
Hey, hapa nao leo nimeangukia. Nasalimia tu msupa mara moja hivi ananipiga smile moja safi. Huyu lazima nichukue namba. Wacha niende nilipe hizi vitu alafu nimngoje hapa nje.
Yes, iko sawa.
Kabisa kabisa.
Hii sasa nayo hata ifanywe. Nikuulize. 650 ukitoa yani 1000 ukitoa 650 inakuja ngapi?
Hiyo ni 370.
Teusi ameenda na change mingi. Wewe niitie ni wewe mrefu kuja wewe umeenda na pesa mingi wewe. Leta 100 hapo.
Natumia.
100 100.
Iko chonjo?
Iko sawa. Hii ni ngapi? Hizi ni 36 na kamoja ni 13. So 13 times 36. 13 times 36. 13 times 36 inakuja ngapi? 36 hiyo ni 18 8 kale 1. Ama uko na zingine? Hii ni moja ni 70 times 3. 70 mara tatu 70 140. Hii ni 210. Alafu tuongeze 13 times 36, 13 times 36. 13, ai, 13 times 30. 13 times yako inakuja ngapi?
Si utumie hii na naona uko na mashine.
Hii haifanyi, hizi ni ile ya kitabu. Hii ni maua tu ya kurembesha hapa.
Inakuja 678, wacha nilipe pale.
678 plus 210, si ndio?
Yeah. Yote kwa ujumla ni 678.
O yote kabisa.
Acha nilipe hapa.
Sawa.
Kwa sawa.
O yako ndio hii.
Ndio hii. Alafu excuse kidogo. Naona unafanya mahesabu na kalamu na nini na inafanya kazi yako inakuwa ngumu sana.
Leo hesabu imekuwa ngumu.
Na kwani hujasikia about Odoo?
Hiyo inadu.
Odoo is a software with everything that you need to manage your business, including a fully functional POS that you can set up in minutes. Odoo POS is best when it comes to keeping records, issuing receipts, and with Odoo POS, no more cash math.
Okay, hiyo cash mark ndio nini?
Nice. So the POS computes the total on cash payments. So once you key in the cash received, itakufanyia hesabu na ikwambia unafaa urudishe change ya pesa ngapi. Wacha kulipua akili hapa na mahesabu. And the best part ni the first app on Odoo is free for life. So click the link on my bio, register na uanze kufanya biz kibazu.
Ah, hapo na umeniokolea sana. Hapo umenitoa kwa shimo.
Yep. Niaje msupa? Wewe uko fiti?
Poa. Niko fine.
Wewe unakaa poa.
Asante.
Naona umeshamaliza shopping eh?
Yeah.
Unaendaje?
Nenda huko juu.
Oh, unaenda hivi juu?
Mm.
What a coincidence. Hata mimi pia naenda huko juu.
Au nenda
Sasa ufanye hivi, wacha nishikie hizi shopping zangu.
Eh.
Wacha niingie hapa, nichukue yogurt yangu na yako. Tuende hivyo tukikunywa.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Si ndio?
Sawa.
Dakika moja.
Haya.
Aya. Okay. Unataka strawberry ama vanilla? Umeenda? Kwani ameenda wapi?
Wewe nani? Oh, Mudenge. Nani? Ona sasa ameenda wapi sasa na shopping yangu? Na nilikuwa na mgojo wa nini? Mimi naona zimetaka tu mashida. Yesu wangu.
Maandiko yasema, mwiba wa kujidunga haambii pole.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.